Uzazi ambazo pale mwanzoni nilivitaja hivyo via vya uzazi au hizo ogani za uzazi. Na kawaida haya maambukizi ya vijidudu au bakteria kwenye via vya uzazi, huu ugonjwa umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna tunasema maambukizi ya vijidudu kwenye via vya uzazi au ogani za uzazi ya kawaida na ile kali sana. Kwa hiyo kawaida manake kuna dalili utazipata, na ile kali sana basi kuna dalili zinaongezeka, ambayo kwa kimombo au kwa lugha iliyokuja na ndege au iliyokuja na meli wanaita chronic PID na PID. Kwa hiyo ndio tofauti kwamba kuna chronic PID na PID. Kwa hiyo tunapozungumzia hiyo PID ambayo haijawa chronic, maanake anakuwa anapata hizo dalili za kawaida, naweza nikazitaja mfano ambayo anaweza akawa anapata maumivu makali chini ya kitovu, kwenye mgongo, maumivu wakati wa kujamiana, wakati wa tendo, maumivu wakati wa kukojoa na hizo nyingine nyingine, mfano joto, baridi, kutokwa na majimaji au uchafu ukeni huo wa rangi ya njano, kijani. Ila tunapozungumzia chronic, chronic maanake ni ile kali ambayo alipata hizo dalili za awali hakuzitibia, kwa hiyo zime advance au bakteria wame advance na kuongeza kasi ya kupata hizo dalili ambazo zinaweza zikawa zile nilizozitaja mwanzo, ambayo ni niliyosema ni maambukizi ya vijidudu vya bakteria kwenye via vya uzazi au ogani za uzazi na kujumlisha vifuatazo: anakuwa anapata maumivu makali sana wakati wa kutembea. Hiyo ndiyo inaongezeka ukijumlisha na zile nyingine. Pia utajigunduaje au utajigunduaje kama una PID? Cha kwanza, kwa kupitia hizo dalili itabidi uende hospitali. Ukifika hospitali watakugunduaje? Wewe si umejihisi kwamba una PID au una hayo maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi? Hospitali itakugunduaje sasa? Umeenda zako hospitali, umekutana na daktari au umemwelezea. Sasa yeye anataka ajithibitishie kwamba mteja wake au ndugu yake au mgonjwa wake unayo hiyo PID au maambukizi ya vijidudu au bakteria kwenye via vya uzazi. Kwanza lazima achukue history vizuri. Akisha kuchukua history vizuri, atakufanyia uchunguzi ambao uchunguzi kwa kitaalamu tunasema physical examination, yani atakuchunguza kwa kutumia mikono yake. Baada ya hapo, kuna vipimo sasa utafanyiwa, na hivyo vipimo vinaweza vikawa vifuatavyo, sio lazima viwe vyote. Cha kwanza unaweza ukapima mkojo. Cha pili unaweza ukapima ule uteute unaotoka ukeni. Cha tatu, ule uteute ukeni unaweza ukapimwa katika sehemu mbili. Unaweza ukapimwa kwa kutumia darubini, kwa maana kuangalia kiwango cha bakteria zilizopo kwenye mkojo, au kuchukua ule uteute au uchafu na kwenda kuoteshwa kwa ajili ya kujua bakteria waliopo humo na kujua dawa gani nzuri hao bakteria walioonekana itawaua. Kipimo kingine unaweza ukafanyiwa tunasema mionzi au ultrasound, ndio jina iliyozoeleka. Ukafanyiwa ultrasound kwenye via vya uzazi kuangalia ni sehemu gani ya hivyo viungo nilivyovitaja mwanzoni ambavyo ni Uke kwa maana ile sehemu ya nje ya uzazi ya mwanamke, kuangalia mlango wa kizazi wa mwanamke, kuangalia ile nyumba ya uzazi ya mwanamke, pia kuangalia mrija wa mwanamke na ile ovari au ile nyumba ambayo inazalisha mayai ya mwanamke. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo ultrasound au hiyo mionzi itasaidia kugundua na pia itasaidia kuona kama wewe mgonjwa au wewe mteja unaumwa huo ugonjwa wa maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi. Baada ya kuona baadhi ya hivyo vipimo na cha mwisho kabisa unaweza ukachukuliwa kinyama kwa ajili ya kwenda kupimwa na kujua kabisa kama kuna changamoto kubwa zaidi ambayo mfano inaweza ikawa kansa ya awali au inaweza ikawa tu kugundua aina za bakteria zilizopo humo. Baada ya kujua hivyo vipimo, basi sasa tuende kupata kujua utajitibiaje au utatibiwaje baada ya kugundulika kwamba una maambukizi ya kibakteria au vijidudu kwenye via vya uzazi. Kama nilivyosema, kwa sababu imegawanyika katika sehemu mbili na matibabu yake pia yamegawanyika nayo kutokana na jinsi utakavyogundulika. Ila kikubwa kwenye matibabu kuna vidonge na pia kuna sindano. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na siku njema. Nawapenda sana.